Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu. Hebu sema Baba yetu. Kama Mungu sio baba yako huwezi kusali hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sala maalum. Sasa sio watu ambao Mungu ni baba yao peke yao ndo wanaruhusiwa kuomba. Hapana. Lakini wale tu ambao Mungu ni baba yao ndo wanafundishwa na Yesu kusali hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe sema mimi Mungu baba yangu, Mungu baba yangu, umeokoka? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nani? Watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama hujampokea wewe sio mtoto wa Mungu. Wewe una utaratibu mwingine wa kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huu utaratibu wa baba yetu ni kwa ajili ya watu waliookoka. Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema salini hivi hamaanishi rudieni yale maneno. Anamaanisha kwamba ile sala ndo model prayer. Yaani prayer zetu zinatakiwa zifanane na ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndo prototype. Hiyo ndo pattern. Hiyo ndo ramani. Yesu hakusema kwamba sasa tusali baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. No, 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 no. Hakusema hivyo. Alisema salini hivi. Huu ndo mfano wa jinsi ya kusali. Zile point ambazo ziko kwenye sala hii ambayo haichukui dakika moja, ndo point ambazo zitakuwepo kwenye sala zenu za saa moja, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne. Sasa kwa sababu una force kuichukulia tu kama ilivyo, ukitaka kuomba kwa saa moja unarudia sala baba yetu mara 60 ili ufike saa moja. Sicho alichomaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu sala ya baba yetu unaimaliza yote kwa dakika moja. Kwa hiyo ili iweze kuomba saa nzima 60 times unarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo lazima pawe na mahusiano kati yako wewe na Mungu aliye hai. Na mahusiano kati yako na Mungu aliye hai kama mwana na mtoto hupatikana kwa yeye aliyeokoka. Kwenye kitabu kile nafikiri cha Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 16 anasema kwamba Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni wana wa Mungu. Mstari wa 17, kama tu wana basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 na mstari wa kwanza anasema, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba hata tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Hebu sema na ndivyo tulivyo, japokuwa ulimwengu hautuelewi. Kwa haya maombi ya namna hii wanaomba watu ambao wamemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wanapomfanya Bwana na Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanaweza wakaenda mbele za Mungu na kumuita Mungu Baba. Kwanza unajua nani, tunapookoka Biblia inasema kwamba anamtuma ndani yetu roho wa kufanywa wana ambaye analia toka ndani, Abba, yani baba. Yani ukitaka kujua kwamba huyu mtu kashaokoka, yani hata bila kufundishwa utasikia anasema tu baba. Na ndio maana mtoto kati ya maneno ya kwanza anayazungumza akianza kujifunza kuongea ni mama, baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona mtu hana uhakika na maombi yake, anaanza maombi, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, umekuwa Muislamu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uliokoka Mungu unamuita baba. Lakini ukiona kinachotoka kirahisi ni Mwenyezi Mungu, kaokoke ndugu yangu. Au umeshaokoka alafu hujui nini kimetokea ndani yako. Amen. Mungu aliyeinuka aliyetukuka sana, unakuta ni wewe sio. Yaani baba ikija hapa inarudi. Ikija inarudi. Ndani yako kuna roho ya kufanywa mwana ambaye kwa hiyo unaita Abba, yani baba. Lakini sijui unapata shida gani? Sijui unaona da, nikimlinganisha na yule mzee nayemuitaga baba nyumbani, Mungu nimuite baba. Ndiyo, ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua baba manake provider, baba manake source. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapokuwa na uhitaji huna wasiwasi kwa sababu unajua baba atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kila mtoto wa Mungu hapa hatakiwi kupata tashwishi na chochote. Ninaye baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoenda kwake udeki, unaenda kwake kwa ujasiri. Katika kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 15. Hebu tuende Luka sura ya 15 mara moja. Nikuonyeshe kitu pale. Penda sana maombi ya mtoto mmoja hivi kwa baba yake. Luka sura ya 15 mstari wa 11. Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Muona maombi alivyokuwa na maombi ya ujasiri. Biblia inasema akamgawia vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa unaenda mbele ya Mungu unasema mimi ni mdudu tu. Mungu hazai wadudu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. We ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Sasa ukishakuwa na mentality ya mdudu, alafu unaenda kumwomba Mungu ada ya shule, wadudu wanasoma shule kaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha unyenyekevu ambao hauna kichwa, hauna miguu. Wewe ni mtoto. Unaweza kwenda kwa Mungu ukamwita nani? Baba. Mimi sistahili. Najua Mungu anasema najua hustahili, na ndio maana nikamtuma Yesu afe kwa ajili yako, akamwaga damu yake ili ikustahilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza kwenye kitabu cha Waebrania 10:19, anasema tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu pake kwa damu ya nini? Ya Yesu. Sasa unajua namna tulivyokuwa tunahusiana na madingi zetu inaweza ikaathiri namna tunavyohusiana na Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama baba wa duniani alikuwa haingiliki, unaweza kufikiri Mungu naye ni hivyo hivyo. Mungu ni baba anayeingilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapenda kutenda mambo kwa ajili ya watoto wake. Nenda kwake kwa ujasiri. Kitabu kile cha Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 16 anasema njooni kwa ujasiri mbele ya kiti cha neema ili muweze kupewa rehema na neema ya kuwasaidia wakati wa uhitaji. Uwe na ujasiri. Lakini mchungaji, kuna kitu nimeharibu. Nisikiliza ndugu yangu, huendi kwa sababu hujaharibu, unaenda kwa sababu ya kile ambacho damu ya Yesu imefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu imefungua njia mpya kwa ajili yako. Mkiingia, ukikutana na baba yako kule, mtamalizana. Hebu sema tutamalizana. Kama ni jambo la kuchapwa viboko, utachapwa viboko, yataishia huko. Ukitoka yameisha. Mungu hana visasi. Mungu ni Mungu wa msamaha. Ndugu yangu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Mara 7. Yesu akamwambia sio mara 7 tu. Nakwambia 7 mara ngapi? 70. Sasa fikiria, Mungu anataka wewe usamehe mara 490. Yeye yuko tayari kukusamehe wewe mara ngapi? Sasa hiyo ni 490 kwa siku. Ndugu yangu, ukikosea mara 490 kwa siku, hata shetani anakuonea wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anaweza kukosea mara 490 kwa siku. Bwana Yesu apewe sifa. Hicho ndio kiwango cha Mungu cha msamaha. Na msamaha wewe ndio unaenda kuomba, lakini Mungu alishafungua ile account likubwa, akalideposit huko la msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kila wakati mwanangu anapohitaji msamaha anapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mambo tunakuja mbele za Mungu nasema jamani, Bwana asifiwe, amen. Hebu tujitakase kwa damu ya Yesu kabla tujaenda mbele za Mungu. Ni uoga tu. Ni uoga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeshatakaswa. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, tuna ushirika sisi kwa sisi. Tuna ushirika sisi kwa sisi. Na damu yake Yesu yatutakasa na dhambi yote. Kwa hiyo tunapokuja kwenye ushirika hivi, umeomba, hujaomba utakaswe, damu ya Yesu imepita na imekutakasa, kwa sababu katika mlima Sayuni ipo damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Inanena mema yapi? Rehema, huruma, msamaha, neema. Bwana Yesu asifiwe. Saa zote inanena. Ndio maana Mungu amesema njoo kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachokufanya unanyosha maisha yako sio unatubu kiasi gani. Kinachofanya unyoshe maisha yako ni kujua Mungu anakupenda kiasi gani. Ukishajua anakupenda kiasi gani, hutamboaboa. Mwambie jirani yako, ukishamjua anakupenda kiasi gani, hutamboaboa. Tukiwa na revelation of his love. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja tunafikiri kwamba tukisema Mungu tunajitakasa ndio itatuleta mbele zake. No. Kazi ya msalaba ndio imekuleta mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Imekuleta mbele zake kabla hujaokoka, na zaidi sana sasa umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Baba yetu uliye mbinguni. Hebu sema Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu akaja kwa ujasiri kwa baba yake. Na hiyo mwana mpotevu tumechomeka sisi. Biblia haimwiti mwana mpotevu. Inamuita tu baba mwenye watoto wawili. Mmoja kichwa maji, mmoja yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kichwa maji naye alikuwa ni mtoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anakujua. Kama wewe ni kichwa maji, anakujua. Yaani sio kwamba anagundua kulipokuwa umeokoka. Yaani toka kule hujaokoka. Alijua ni kichwa maji na bado akakuokoa vile vile. Sema I have to have some kichwa maji huku ndani. Kakuokoa, kakuleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu anajua neema yake ina nguvu ya kukubadilisha na kukufanya uwe sawa na nani?
sawa na Kristo. Kuwa sawa na Kristo sio swala la kujitahidi. Kuwa sawa na Kristo ni kuweka tu mazingira ya mchakato. Ukishakuwepo, with time utakuwa sawa na nani? Na Kristo. Kwa sababu hao waliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake pekee, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii doctrine ya salvation na doctrine ya redemption inahitaji kuhubiriwa sana kanisani, kwa sababu kanisani tunahubiri torati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama vile Yesu hajakuja kutuokoa. Umeokolewa kwa sababu hukuweza kujiokoa. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie hukuweza kujiokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana umeokolewa. Yaani umetumbukia katikati ya bahari, hujui kuogelea, akaingia humo ndani ya bahari, anayejua kuogelea akakuokoa. Sasa anapokushika, tulia. Mwambie jirani yako tulia. Sio unaanza kutapatapa mtazama wote. Tulia, akutoe huko kwenye maji, akulete nchi kavu. Tulia. Yesu akutoe dhambini, anakuokoa, na Biblia inatuambia kwenye Waebrania anatuokoa kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kujitahidi. Mruhusu Yesu ayabadilishe maisha yako. Haleluya. Haleluya. Haya, turudi pale kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 6. Unajua tunapoanza kuzungumza kuhusu maombi, siku mbili zinakuwa finyu, lakini kile ambacho tumeweza kujifunza kitakuwa chema. Alafu anasema kitu baada ya kumuita Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. All prayer starts with worship. Kila aina ya maombi huanza na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako litukuzwe ni ibada. Acha kukimbilia kusema mahitaji yako. Njoo mbele za Mungu kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunasema Mungu anaweza kila kitu, lakini kuna kitu ambacho Mungu hawezi. Mungu hawezi kujiabudu. Hawezi kufanya nini? Kujiabudu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba anawatafuta waabuduo nini? Halisi, watakao muabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa sababu Mungu anahitaji kuabudiwa. Mimi nikuulize swali, hivi wewe unalo hitaji? Jibu ni ndio. Nahitaji hili pasta, nahitaji lile pasta, nahitaji hili pasta. Sasa maombi, pattern ya maombi ni kuja mbele za Mungu na kumfanyia Mungu kile ambacho ye hawezi kufanya, afu ye atakufanyia kile ambacho wewe huwezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi yote yanaanza na ibada. Hebu sema maombi yote yanaanza kwa ibada. Picha ya Ahasuero na mke wake Esther ni moja ya picha ya ajabu sana ya maombi ambayo tunaiona katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo inazungumzia hii kanuni ya maombi kuanza na ibada. Amen. Na kuna wakati kuna ndugu mmoja katika ile serikali ya mfalme Ahasuero anaitwa Hamani, alikuwa na chuki na Wayahudi. Chuki na Wayahudi. Kwa sababu kwanza hawakuwa wanaabudu miungu yao, lakini pili, Hamani alipopewa cheo, watu wote katika nchi walikuwa wanamuinamia isipokuwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanamuinamia Mungu aliye hai peke yake. Kwa hiyo akatafuta mpango wa kuangamiza Wayahudi. Sasa Mungu aliona hili jambo likija, anajua yeye Mungu alimpenyeza penyeza vipi Esther kwenye jumba la kifalme la Ahasuero kama mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu tuliookoka tuwe makini sana na nafasi tulizonazo. Yamkini Mungu ametupenyeza pale strategically, sababu kuna siku huko mbele atahitaji tusimame kwenye nafasi yetu kwa ajili ya kuokoa jambo la ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Hamani akaandika lile, unajua Hamani kwa sababu alikuwa na pete ya mfalme ya kutia muhuri nyaraka, akaandika ule waraka wa kuangamiza Wayahudi, alafu akaitia muhuri na ile pete ambayo alikuwa amepewa, akaisambaza kwenye majimbo yote ambayo wapo Wayahudi, kwamba ikishafika siku fulani kila anayemuona Myahudi amue. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai akajua kuhusu hili jambo, akazungumza na mpwae Esther, akamwambia, bana, kuna andiko hili limeandikwa, kwa hiyo nenda kwa mume wako kamwambie. Esther akasema, bana, hamjui kwamba mwezi mzima sijaonana na mume wangu, kwa sababu unapokuwa mke wa mfalme huwezi tu kuja kwa mume wako unavyotaka. Yule sio mume wako tena, yule ni mfalme wa nchi. Wewe mwenyewe unakuja kwa kutuma maombi yapitiwe na watu wa itifaki, Alafu wakuruhusu uingie kwa siku 30. Esther alikuwa hajapata ruksa ya kuingia. Lakini sasa mkitaka niende, tufunge na kuomba siku 3, alafu nitaingia kinyume na utaratibu. Kama nikufa na nife. Kwa hiyo wakafunga siku 3, Esther akaingia kinyume cha taratibu kwa mume wake Asuero. Mume wake Asuero alipomuona akamnyoshia fimbo ya kibali. Akamwambia, unasema nini mke wangu? Una nini, una jambo gani mke wangu? Omba lolote utakalo, hata nusu ya ufalme nitakupa. Esther anatufundisha jinsi ya kuanza maombi. Akamwambia mume wake, njoo nyumbani kwangu, we na Hamani niwaandalie chakula cha jioni. Let me minister to you first before I want you to minister to me. Ngoja nikuhudumie wewe kwanza kabla wewe hujanihudumia mimi. Sio umetoka huko sijui kwenye lecture sijui nini, sijui amekufanya nini professor huko, sijui mwalimu amekufanya nini supervisor, unafika tu unaanza kupeleka Mungu. Unaanza na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. You start with worship. Na worship yako ikiwa rich enough, utagundua you don't even need to tell God what you need. Kwa sababu si unajua anajua unachohitaji hata kabla hujafanya nini? Hujaomba. Mungu anakuambia tu, I understand. You can go my daughter. You can go my son. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akaenda mume wake wakaenda akaandaa chakula kizuri, mume na Hamani wakaja wakala. Asuero akasema, huyu mama amepika chakula cha ajabu sana leo. Hebu njoo, ulikuwa unasemaje? Ulikuwa ombi lako lilikuwa nini? Nimeshiba sawa. Ombi lako nini? Sasa naomba na kesho uje. Mwambie jirani yako usio na haraka kusema mahitaji, abudu. Bwana Yesu asifiwe. Utabaki kusema tu mimi namuomba Mungu asikie. Unafuata taratibu. Baba yetu, jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja siku ya pili sasa, alipokula ndipo Esther akasema. Amen. Maombi yanaanza na ibada. Amen. Alafu anaendelea kusema ufalme wako uje. Unapoomba fikiria kwanza mambo ya ufalme kabla hujafikiria ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwabudu Mungu, alafu ombea ajenda ya ufalme. Mwambie jirani yako, ombea ajenda ya ufalme. Pastor, naona anachelewa mimi, sina bumu, sina Anajua unachohitaji kabla hujamwambia. Ila fuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na usifanye tu ngoja nimalize ili nimwambie hitaji. No, no, no. Be serious about it. Amen. Kwa hiyo ajenda ya ufalme. Na ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Na pamoja na kwamba ufalme wa Mungu ulishakuja hapa duniani, upo, lakini katika eneo ulilopo inawezekana haujajidhihirisha. Kwa endelea kuomba ufalme wa Mungu ambaye ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu vijidhihirishe. Alafu anazungumza mstari wa 10, anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo panahitaji ushirikiano wa karibu sana na Roho Mtakatifu ili kujua ni mapenzi yapi ya Mungu ambaye ameshatimizwa mbinguni, ambaye saa yake imefika ya kutimizwa hapa duniani. Unasema kama imefika saa yake si yatatimizwa tu? No, no, no. Hayatatimizwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanahitaji wewe uchukue hatua za makusudi. Kwa mfano ukisoma kwenye Zekaria 10 na mstari wa kwanza, anasema kitu cha ajabu sana. Anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Yaani ni wakati wa masika inatakiwa kunyesha, lakini muombe Bwana mvua. Ni wakati wa Mungu kutimiza ahadi yake na anatakiwa atimize, lakini ili atimize lazima uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia Eliya, nenda kajionyeshe kwa Ahabu, nami nitatuma mvua juu ya nchi. Anaenda anajionyesha kwa Ahabu, lakini bado anaenda kuomba na anaomba mara 7 ndipo mvua inatumwa. Kwamba Mungu amesema haimaanishi kwamba itakuwa. Amesema mara moja mbinguni, lazima isemwe kwa njia ya maombi mara ya pili duniani, ndipo hilo jambo lifanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Alafu sasa mstari wa 11 sasa ndo anakuruhusu utupe leo riziki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Aina hii ya maombi haikuruhusu uombe zaidi ya mahitaji ya leo. Yaani huwezi kuomba na ya kesho, ya leo. Mwambie jirani yako ya leo. Sasa yako maombi mengine ambayo sasa unajua yako kanuni zingine za ufalme ambazo zinakuhakikishia provision zaidi ya leo. Lakini when it comes to prayer, prayer can only provide for a day's provision. Sasa another principle of the kingdom ndio inakuruhusu kuwa na provision for months, for years. Sasa hiyo principle nyingine ni ya kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hata jangwani wana wa Israeli walipokuwa wanaokota mana, hawakuruhusiwa kuokota mana zaidi ya siku moja. Lakini walipoingia nchi ya ahadi, waliruhusiwa kulima hata wavune chakula cha miaka 10 mbele. Sasa jua kwamba wewe ukiwa tu unatumia kanuni ya maombi ili kuishi, utakuwa unapata mahitaji ya siku hiyo tu. Lakini ukitaka uishi maisha comfortable, hutaishi kwa kupitia maombi. Lazima uapply principles zingine. Abariki kazi za mikono yako. Kwa hiyo ingiza mikono yako mahali ibarikiwe ili iweze kutajirishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anatajirika kwa maombi. Hebu mwambie jirani yako, hamna anayetajirika kwa maombi. Basi hivyo Waafrika wangekuwa matajiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Waafrika wanaomba lakini wamechacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu prayer only gives you today's needs. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Yaani kumwomba Mungu msamaha, msamaha wake unaachiliwa kwa kadiri wewe unavyosamehe. Nisaidie kwamba jirani yako, kadiri wewe unavyosamehe. Kwa hiyo kwa kadiri ambavyo wewe husamehe, kwa kadiri hiyo Mungu naye afanye nini? Akusamehe. Kama umeamua kuwa ninja kwa mwenzako, Mungu anakuwa ninja kwako pia. Yaani it's a principle. Mwambie jirani yako ni kanuni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amen. Unaona sasa katika haya maombi umeona hapa Yesu akitufundisha kanyaga, vunja, bomoa, haribu, teketeza, pindua. Afundishi. Yaani kaka point kadogo tukakumshughulikia, usimtitie majaribuni lakini tuokoe na yule mwovu. Lakini wewe ukiomba maombi ya saa 1 dakika 55 na garagaza mapepo ambaye hata huyaoni. Mapepo yamekaa pembeni anasema huyu anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Afu unamaliza maombi yako kwa ibada tena. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yako mambo mengine mengi ambayo Yesu anafundisha kuhusu maombi. Tutakapopata fursa wakati mwingine tutaanza kupitia na hayo mengine pia. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nimshukuru Mungu kwa sababu muda wangu umeisha. Mungu Baba, katika jina la Yesu aliye hai, sante kwa neno tulilojifunza siku ya leo. Wewe ni Baba uliye tayari kukutana na mahitaji ya watoto wako kuliko watoto wako walivyo tayari kukuomba. Tusaidie e Yesu, tukaweze kumodel maisha yetu ya maombi sawa na yale ya kwako ya maombi. Kama ilibidi wewe uombe, tusaidie na sisi pia tukue katika kuomba, katika jina la Yesu aliye hai. Na mtu mmoja aseme amen.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.